Andũ a Masaku mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithia iciara rĩrĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Watu ya Masaku mko chonjo? Mimi nimefurahi kufika hapa. Nilikuwa hapa mwaka 30 iliyopita. Nilikuwa nafundisha shule moja hapa inaitwa Kwathanze. Mnajua hapo? Nikigojea kwenda university. Hata nilikuwa na wasichana marafiki yangu, nimejaribu kuangalia sioni, lakini nitaendelea kuangalia. Sisi tumekuja hapa kwa sababu tunamheshimu huyu mzee Muthama. Mnamheshimu huyu mzee? Sisi watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a, watu ya Kirinyaga, watu ya Embu, watu ya Meru, tunamtambua kama kiongozi wa kitaifa. Na ndiyo tulipounda chama mpya ya UDA, tumesema Muthama akuwe national chairman, aunganishe Kenya. Na kwa hivyo nyinyi mko na jukumu kutafutia huyu mzee anaitwa Muthama heshima na kupeana candidate wa kwanza na chama ya UDA kutoka hapa Machakos. Nimesikia hapa iko watu ya William Ruto. Muko hapa? Nionyeshe kwa mkono. Huko kwetu Mlima Kenya tumesema sisi ni watu ya William Ruto, sisi ni watu ya UDA, sisi ni watu ya Hurubaro. Na nyinyi Wakamba tungetaka wakati huu mjipange mzuri. Hii mtu ya kitendawili muachane naye. Mumewachana naye? Mliwachana naye? Kwa sababu huyu mganga nyinyi mumeunga yeye mkono siku mingi, hamkuwa mnajua yeye vizuri. Sisi tulijua yeye kitambo. Na ndio hata saa hii wameshikana Rais Uhuru ya Kenyatta, tumemwambia hiyo ni mambo yao binafsi. Kwa sababu siku alienda handshake, alienda peke yake, hakubeba Kalonzo Musyoka. Na alienda kutafutia tumbo yake. Na tangu alipopata mali amenyamaza. Yeye siku Sonko alikuwa anafukuzwa, Raila aliambia watu yake wamfukuze Sonko, na ndiye Mkamba mlikuwa peke yake akiwa katika serikali. Watu walisaidia Sonko ni sisi watu ya Tangatanga. Si mliona tulimsaidia? Siku huyu Dr. Munyaka anafukuzwa katika kamati akiwa chairman, kiongozi wenu hapa ambaye tunamheshimu Mzee Kalonzo Musyoka hakumsaidia huyu, hakumsaidia Sonko, aliwacha wakahangaishwa na Raila. Na huyu seneta wa hapa anaitwa Mutula Junior. Kwa hivyo nyinyi mtafute marafiki wa ukweli. Marafiki wa ukweli ni sisi, na sisi watu wa Ukambani, nyinyi ni cousins yetu. Tungetaka wakati hii tutembee pamoja, tuunde serikali pamoja chini ya William Samoei Ruto. Muko tayari? Sasa tungetaka muoneshe sisi ya kwamba muko serious, na njia ya kutuonesha muko serious ni kuchagua huyu Ngengele kama senator wa UDA. Na mkifanya namna hiyo, sasa tutajua tumeshikana, tutakuja hapa tusaidiane kwa kazi. Ningetaka nikimalizia, huyu mganga jana alisema ati sisi wa Kikuyu tuko na deni yake ya mwaka 58. Tungetaka kumwambia ni kweli tuko na deni yake. Deni tuko nayo yake, alisumbua Mwai Kibaki, amesumbua serikali ya Uhuru Kenyatta, amesambaratisha Jubilee. Tutamulipa yeye deni yake by giving him one way ticket to Bondo. Na tutamulipa deni yake tarehe 9 mwezi ya 8 2022 by consigning him to the dustbin of political history. Kwa sababu ndio hii Kenya ile ikuwe mzuri, lazima Raila aondoke kwa siasa ya Kenya. Ningetaka watu ya Ukambani mnionyesha kwa mkono, mumemalizana na Raila? Mumemalizana na hiyo mganga? Huyo mganga ni hatari, amekuja Jubilee na uchawi akaharibu nyumba yetu. Hiyo mtu msikuje kukubali mambo yake tena. Mtakubali? Mtakubali? Hata Kalonzo akimleta mumwambie usilete hii mganga hapa, kwa sababu anakuja kuharibu mambo yenu. Iko namna hiyo Wakamba. Nisalimie watu ya Nyeri, niwaambie mtachagua Ngengele, mtamchagua.
Asanteni.